Mengi sana. Next week pia wanakwenda kupata heshima yao kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors. Kwa hiyo hii itakuwa ni siku nzuri sana kwa sababu baada ya yale yote ambayo tumepiga nao story, yale ambayo wameyapitia, sasa wanakwenda kupata kile ambacho walau wanastahili kuwa nacho kutokana na mapito yao mazito sana. Au sio bwana?
Unajua Jabir?
Mzee wa buti la bagia. Sasa wanangu wa Twitter mlikuwa mnauliza mzee wa buti la bagia.
Bwana mzee wa lags.
Aha.
Bahati mbaya leo hajalivaa. Wewe.
Leo nimepiga black people.
Kuna buti limepigwa hapa mzee wangu. Cheki kitu hiki. Nyanyua juu, nyanyua juu walione, nyanyua walione. Unaona shughuli hiyo?
Mnyama.
So leo imepigwa black boot, eh?
Yes man.
Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba hajui, kule Twitter aliuliza kuhusiana na buti la bagia ni lipi. Kwa hiyo nikamwambia bana msubiri Domokaya mwenyewe aje akuelezee buti la rangi ya bagia ni lipi.
Ah.
Maana nitaka kumwambia kwamba bana ni Timberland boot, lakini labda umuelezee kwa nini umeliita rangi ya bagia, buti la rangi ya bagia.
Yes. Kokola kama kwa sababu kiukweli Timberland zina rangi ya bagia na hasa ikiwa bado mpya.
Of course. Yeah.
Yaani ndio bagia kabisa kama imetoka kwenye wese.
Bagia hii hapa.
Kama imetoka kukaangwa.
Kwa hiyo kama kwa hiyo na ile buti nilikuwa nayo mimi ilikuwa bado mpya kabisa. So ilikuwa ina rangi ile ya ubagia kabisa.
Rangi yake ulikuwa hujatoka kabisa bana.
Yaani usipoipa ile hadhi ya rangi ya ubagia, unakuwa kama hujaitendea yake. Unasema bado lilipauka, hata liliibiwa ni sawa. Ile ina rangi ya bagia maana yake ilikuwa bado jipya kabisa.
Yeah. Sasa msikilizaji, hiyo story ya buti la rangi ya bagia hilo, hao mabwana walipokuja mjini walitiwa mjini, wanasema vijana waliwaingiza mjini ndo
Yes.
Ndio.
likaibiwa ile buti la rangi ya bagia.
Walipokelewa.
Walipokelewa. Kwa hiyo yale machungu yake ndo mjomba mpaka akalitaja kwenye wimbo wa
Wameiba jeans fedha, wameiba buti. Yeah.
Baba.
Imagine mtu ameibiwa kitu mpaka akaamua kukiimba.
Mwizi aliamua kutupa content kijanja, ila sasa hatujastukia.
Umeona bwana?
Na sisi tukaitumia vyema na ikatuingizia pesa.
Definitely kabisa. Okay.
Kabisa. Feelings zilihusika katika uandishi wa huu wimbo.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Sasa kabla hatujaanza, tuko na RDJ Musa ambaye kwenye madedication bwana leo kama kawaida alipiga ngoma kadhaa ambazo straight naweza kusema kwamba zilikuwa ni za madedication. Alianza na Justin Bieber, If I Was Your Boyfriend, eh?
Yeah. Kwa kweli leo sitakwambisha.
If I Was Your Boyfriend. Sasa ulikuwa unamwambia nani?
Leo sitakwambisha. Hapana, ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zilinikumbusha mbali sana.
Hapana. Sasa sikiliza.
Na sio kwamba ilikuwa dedication.
Ngoja basi kwanza. Ngoja. Hizi ni dedication na playlist ya DJ Musa alianza anamwambia mtoto if I was a boyfriend mambo yatakuwa hivi na hivi, anasomesha yani. Analeta mambo ya mjini mjini.
Unajua ni kaka, kwa hiyo mimi siwezi kukubishia.
Umeona bwana? Kwa hiyo bado mtoto akawa na kaza, akawa anamwambia basi yani naomba unipende just a little bit. Yani nipende hata ile kidiji. Wazanzibari wanasema hata ile kidiji. Sasa Wazanzibari hawasemi kiduchu, wanasema kidiji. So RDJ Musa akasema just a little bit ya 50 Cent ambaye anaendelea kupiga mashow kupitia ziara yake ambayo inaitwa Final Lap Tour, ikiwa ni miaka 20, ni miaka 20 tangu kutoka kwa albamu yake inayoitwa Get Rich or Die Trying, album ambayo ina hadhi ya platinum.
Yes, sure. Yeah man, yeah man. Sawa sawa kabisa.
No, ina hadhi ya diamond. Platinum ni 1 million. Ina hadhi ya diamond 10 million, imeshazidi.
Okay, ile ilizidi, yeah.
So ina hadhi ya diamond so far. Na kwenye Final Lap Tour so far ni kwamba 50 Cent ameshauza tickets milioni 1.2 so far.
Kasha anaelekea huko tena kwenye platinum sasa.
Yeah, tickets zisha anaelekea kwenye diamond.
Kwenye mauzo ya ticket.
Tickets zime, imagine watu 1.2 million wamenunua tiketi.
Yeah, tayari kabisa kwa ajili ya kushuhudia the tour.
Yeah. So tunaweza tukapata picture kwamba ni namna gani wenzetu wana support watu milioni 1, sio mchezo. Na remember hii ni show ambayo inakwenda katika miji 90 duniani kote. So make sure unafuatilia pia, tutaendelea kupeana hizi updates. So tuachane na huyo Zali la Mentali likakubali baada ya kuomba ile just a little bit, mtoto akampa Zali la Mentali kidogo na nini, mtoto wenyewe kidogo alikuwa anajielewa, kwa hiyo
Mwendelezo wa story.
lakini baada ya hapo mambo yakawa magumu kidogo, ila RDJ Musa kutokana na ujanja ujanja akawa anambembeleza mtoto akamwambia hii ndo hali halisi bana, mambo yangu mimi kidogo ndo yako hivi na hivi ndivyo tunavyoishi.
Umeona eh?
Ngoja nijitetee hapo.
Ah, nisikilize, niache kwanza, ngoja kwanza, umeona bwana. Mtoto akamwambia kwamba oya, usinichezee chezee mimi, au sio bwana, mimi mwenyewe na watu wangu vile vile, au sio bwana, washua ambao wanaweza kunihendo.
Aha.
So unajua zile unaweza ukanihendo wewe. Umeona bwana, unaweza ukanihendo, utaniweza kunihendo.
Noma sana.
Sasa pale Musa alivyoambiwa bwana, akamind, atakamwambia oh, kumbe wewe ni OPP, yani other people's P, sio other people's properties.
Mimi.
Umeona bwana? Lakini baadaye bwana Musa akarudi nini, akamtoa mtoto weekend, yani bwana basi kama vipi, let's have some weekend love kidogo.
Kishkaji.
Some weekend love. So dedications ilikuwa tumetumia.
Kishkaji.
So ongera sana.
Kishkaji.
Ongera sana. Playlist yako ni ya kijanja janja.
Blaza unanitandika sana blaza. Mimi wala hata sikuwa na nia dedication blaza.
Hapana, that's the reality. That's the reality, dedication. Hata Kawisha pia ameweka mkeka wake hapa, wa kwake ni mrefu zaidi.
Yaani hata huyo naye basi tuishie hapo.
Yeah. Bana, Kipara is in the house. Kipara vipi ese?
Kama kawa.
Kama kawa, mambo vipi?
Fresh kabisa. It's been a while.
Karibu sana. Karibu sana kwenye studio mpya.
Ndio. Hajazoea bado.
Nephew and mambo ya nephew.
Mambo yake hayo.
Dojo ameingia tu akasema
Karibu Ushuani.
Hapo Ushuani ndizi nyama.
Ndizi nyama hapa.
What up nephew?
Mambo vipi mzee?
Nephew vipi? Nephew naona hii ndo studio, yani hii studio ndo alikuwa anaitaka kwa sababu nephew unajua
Sunaona sasa inabidi tuanze kutoa maelekezo sasa.
my dad is in London. Wewe bwana, I'm sure wewe, my dad is in London. So
Of course hivi vitu kashazoea. Sasa unajua hata kwenye PS3 wanatumiaga.
So nephew safi.
I say.
Karibu bwana studio mpya. Give it up for new studio bwana.
Yeah man, yeah man.
Yeah.
Yeah.
Eh, baba.
Good stuff, good stuff.
Sawa. Sasa leo bwana jamaa wamekuja kuweka rekodi part 3.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya tatu.
Hao ndo wasanii ambao wanarudi kwa mara ya
Kwa mara ya kwanza wasanii
Kwa mara ya kwanza.
msanii anarudi mara ya tatu
wasanii pekee ambao wanarudi kwa mara ya kwanza ni mara tatu kwenye The Classic.
kwenye The Classic, yeah? Yeah.
Yeah, sure.
Sisi noma au sio noma?
Karibuni sana. Aisee, nyie ni wabadi.
Ah.
Sisi noma.
Wewe hatari.
Nyie ni wabadi.
Balaa tupu mkosi wanasema.
Hatufurahi hata kwa senti.
Ukitutengeneza tumetuharibu.
Ah.
Uharibifu.
Baba.
Mzee wa buti la bagia.
Yeah, baba.
Nataka kuchezea tena rafiki yangu. Sasa so kama kawaida kwenye The Classic tunakuwa tuna classic gems of the hour number 1 na number 2, and hii inakuwa ni sehemu ya maongezi yetu. Jamaa wana classic songs nyingi sana, lakini kutoka kwenye albamu yao ya Taswira wana wimbo mmoja ambao ulinifanya nikakaa nikatafakari sana na nikawaza sana. So nitaomba niucheze huu kama ni classic gem of the hour number 1, na najua huu ni wimbo ambao hata wewe pia utakufanya uwaze mara mbili. Hao jamaa waliwaza nini, wakataka kuzungumza nini, na kwa nini walifanya hivi? Je, hawa wazee walifanya nini? Mzee wa buti la rangi ya bagia alifanya nini humu ndani mpaka
Yeah, baba.
Nini yalimkuta?
akaimba? Yalimkuta, yalimsibu yapi? Huu wimbo bwana uko religious kidogo, yani uko very religious, na ni wimbo ambao unahitaji mimi na wewe wote tutafakari.
Okay.
Wewe unayetusikiliza na sisi hapa tuko hapa studio pia wote tunabidi tutafakari. Huu wimbo unaitwa Ni Hukumu Mola.
Mola.
Classic Gem of the Hour number 1 leo.
Kumbuka niliweza kuandika tukiwa tuko form 3, form 2.
Form 3.
Yes.
Are you serious?
Tambo.
Kabisa.
Unajua ujue form 3 bado dogo eh?
Kabisa.
Kabisa.
Yaani akili hazijakomaki hivyo au unasemaje?
Nilikuwa na mchizi mmoja anaitwa Furaha Haleluya.
Yeah.
Furaha Haleluya ndo alikuwa kiungo kati ya mimi na Dojo kukutana.
Kabisa.
Huyo furaha haleluya.
Kabisa.
Na huyo ndo alikuwa mchizi ambaye mimi nilikuwa nachana naye, tulikuwa tunafanya hip hop pamoja, tulikuwa tuna click yetu Arusha pale.
Okay.
Tushafanyaga mpaka interviews redioni tukiwa bado tunasoma, tukiwa form 2 huko. Tushaalikwa interview. So Furaha Haleluya alikuwa ni mchizi wangu.
Okay.
Tukamtangaza jamaa akiwa yuko ghetto anatusikia, tunamtangaza. Tunafikia tu anaitwa Mandojo anapiga magita huyo.
Noma huyo. Na wasikiliza naona wadogo zangu wamenitangaza huko.
Jamaa anasema kwa nini mnanitangaza bila idhini yangu?
Yeah.
So Furaha ndo nilianza naye hii idea ya kuandika hizi unavyosikia the shifting verse.
Au. Yeah.
Lakini baadaye tulikuwa sasa tushazoeana sana na Dojo zaidi na tulikuwa tushaanza kutengeneza ngoma nyingi zaidi. So hii ikawa ni sehemu ya project ile ambayo sasa Furaha angeweza kuparticipate lakini hakuwepo around kwa muda huu ambao sisi tunaingia studio.
Okay.
Lakini Dojo tayari kwa sababu tulikuwa tunafanya naye mazoezi pamoja, so Dojo alikuwa anajua mashairi yote kama hivyo unavyoona.
So hii furaha inamaanisha alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye crew.
Hatari.
Bado hatari kabisa.
Lakini pia angeweza kuwa sehemu ya crew.
Hadi leo hivi bado tunavyoongea na uwezo mkubwa, ile alipata changamoto tu fulani ambazo za kimaisha, lakini hadi tunavyoongea sasa hivi hapa Furaha bado ni mtu ana uwezo mkubwa sana upande wa melody, upande wa uandishi au kwa maana ya kuflow, kwa sababu mimi nimefanya naye, na tofauti ya mimi na Furaha ni kwamba yeye ana sauti nzito kama la Dojo hivi. Yani tukiwa yani kuna kwenye uimbaji mimi kidogo naweza nika switch.
Wewe kwako unaiona laini mwanangu. Kwenye uimbaji, yeah, sure.
Yes.
All right.
Yeye anakuwa na vocal tofauti. Kwa hiyo Dojo ilikuwa rahisi sana kwake kuivaa ile verse ya Furaha au zile bar za Furaha.
All right.
Ikafanyika na wimbo unaitwa Ni Hukumu kama unavyoona, inaongelea unakuwa kama msanii unatamani uwe sehemu ya watu ambao wanakosoa jamii yao au wanarekebisha pale penye makosa au pana kusanuana, sio?
Yeah.
So unapokuwa umefeli kufanya hilo kama kioo cha jamii, unahisi hata wewe mwenyewe kama kiongozi au kama kioo cha jamii ambao ulitakiwa kuyakosoa au kuyavumbua yale maovu yaliyojificha, kama ulifeli basi unaona kama unastahili kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu amekupa hicho kibali cha kuweza kufanya hiyo. Kwa hiyo ndio ilikuwa idea kubwa kwamba tunalia Mungu tu akuhukumu kwa sababu umeshindwa kucheza pati yako ambayo amekupa ucheze maishani.
Okay. Okay, kwamba umepewa nafasi and then haukuitumia vile ambavyo sema kina
Yes. Nasikia nimeshindwa baka chozi la mnyonge anayeonewa, nimeshindwa kuitumia nafasi niliyopewa. Ndio anakuambia kumzindua mteja toka usingizi unamuelemea, shetani akanishika mikono nikaona sawa, kumbe haikuwa sawa.
Toka usingizi unamuelemea, shetani akanishika mikono nikaona sawa.
Yes.
You know, sasa ninachojiuliza form 2, form 3 miaka mingapi? Let's say miaka mingapi hapo? Uko na labda 15, 16. Si ndio?
Yeah.
8 Netflix.
Yes, kama
Eh?
Mpaka 17.
umo 16, 16, yeah.
15, 16, alafu uwezo wa kuandika hivyo.
Yeah. Yeah.
Kabisa hapo ndo utajua kwamba kipaji kimeanzia kuanzia kiwa mdogo.
Hii ni discussion ambayo pia siku ile ya Feruz, kama utakumbuka, alipokuja Feruz tulidiscuss uwezo wa Feruz kuandika nyimbo zile ambazo aliziandika akiwa yuko form 5, form 6, right? Alisema alianzia kwenye form 4, form 5, form 6 ndo alikuwa anaanza kuandika na baadaye kuja kuzirekodi akiwa form 6.
Yeah.
So unaweza kufikiria kwamba uwezo wa kufikiri wa wasanii hawa, hatusemi wa sasa hivi hawafikirii, lakini uwezo wa kufikiria ulikuwa ni mkubwa kiasi
Yeah. Yeah.
Hautaki matatizo.
gani. Sitaki matatizo na mtu. Tuko live digital, kwa hiyo tuko live YouTube digital. Sasa tukagombana na watu wakasema, kwa hiyo na mwanangu mmoja manetu anaitwa Moni Central Zone, ukiweka kitu kinachohusu wa zamani na kwamba unaweka wakongwe wenzio.
Unawapendelea? Yeah. Moni mbona Moni ana shida hivi na wakongwe?
Yeah. Ana shida, lakini waga anasema unaweka wakongwe wenzio.
Of course, I got love, so much love for Moni.
Sasa kuna ile yeah, ni one of the best so far, yeah.
Yeah, yeah, kabisa.
Iweje leo uniache duniani kama msaliti.
Yeah, kwamba yeah, ndio liko point ni hiyo kwamba unalilia hukumu.
That line ilikuwa ina
Hajawahi kutokea mtu akalilia hukumu, lakini you feeling guilty kutokana na nafasi uliopewa na ukuicheza vyema.
Okay.
So ni bado ni kwenda kulilia hukumu. Ni namna tu ya kulilia Mwenyezi Mungu ni hukumu, kwa sababu unaona hata hii nafasi unaonipa wala si stahili ya kuishi, sababu pengine kuna watu watakuwa wawepo hapa wanaishi, mimi sijafanya chochote, sijafanya chochote cha kukupendeza kiasi kwa unanipa pumzi bado unanipa so ni ile guilt consciousness.
Yeah. Okay.
Yes, inside ya mtu.
Sawa sawa. Mzee una mzee Kipara hapo una cha kuongeza kweli kwenye this track?
Maelezo yamenyooka sana, and ukijaribu kutazama kwa umri huu wanaosema na vitu walivyokuwa wanaviandika, exposure ilikuwa ya hali ya juu sana.
Yeah.
Hatusemi kwamba watu sasa hivi hawana exposure, lakini mazingira ya sasa hivi yanatufanya hatufikirii vitu vingi, kwa sababu kila kitu kiko, kila kitu
Yeah.
Kabisa.
kiko hapa
Na
Mambo yamerahisishwa zaidi.
kwenye tips.
yeah.
Lakini zamani ilikuwa ni ngumu sana, mtu lazima utengeneze imagination kubwa ili uweze kutengeneza vitu, lakini sasa hivi kila kitu kipo, ukigoogle, ukisoma.
Yeah.
Lakini zamani ilikuwa lazima uwe na upeo mkubwa sana.
Labda niongezee kitu pia, labda inawezekana sisi tulitoa, mimi na Furaha tulitoa idea nzuri na tuliwaza vizuri, lakini ilipokuja kwa bwana Digala hapa ndio ilipokuwa kuu, ilipokuwa wimbo sasa, kwa
Baba.
Ilipokuja kwa DJ Dojo.
sababu kwa bwana DJ akakaa kwenye mtambo akafanya DJ wake,
Baba.
Yeah.
ndio ikawa wimbo. Kwa sababu baada ya kuifahamiana na Dojo, Ndio ilikuwa kila kitu mimi naona kwenye sanaa yangu ikawa rahisi.
Okay.
Kwa maana yake nilikuwa nina uwezo tu wa kutunga nyumbani ideas, then nikaja nikamwambukiza tu mwenzangu kule.
Okay.
Nikimwambukiza tunazihamishia kwenye gita, zinakaa sasa. Kwa hiyo hata kama Aimati niliandika kwa namna gani.
Sure.
Sawa. Kuna kitu nilikiona hapa kwenye hii ngoma, eh?
Yes.
And I'm trying to look at it kidogo. Ngoja nikuonyeshe kitu fulani. You know, kuna sampuli, sijui sasa kama ilikuwa ni inspired. Was it inspired by Sexual Healing wakati anatengeneza Bwana Mika?
Not really sure kwa sababu unajua sisi nyimbo zetu tunaandaa wenyewe. We are creating our own codes tunapokuwa wenyewe tunatengeneza njia zetu na ndio maana tunafikiria yes.
Okay. Sasa fanya hivi.
Yes.
Let me play this msikilizaji, alafu uniambie kuna sikiliza hii ya Mandojo na Domokaya, ni Hukumu Mola. Maje kuwa inspired.
Strings. No.
Kuwa inspired. Ya kwetu imekaa kibongo kabisa, lakini imekaa
Yeah, na mimi nafikiri hii imefanana chords.
Yenyewe yenyewe.
Unajua nyimbo nyingi zinafanana chords. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri utaona chords ya mwisho sio sawa na Ni Hukumu Mola, lakini unaweza ukaimbia hata Ni Hukumu Mola juu ya hii beat kwa sababu chords zinafanana.
okay.
Lakini ukiangalia ni vitu tofauti.
Unaweza ukaipiga hapo
Hii ya kwetu.
ya kwetu. Yeah.
Haiwezi kuwa sawa lakini.
Ayo, unaona hii?
Kwanza key tofauti.
Ni hukumu Mola kwa kupotosha ulagiza na kuwa moja wa karibu sana. Ni hukumu Mola, naona bora kuniacha, sina faida mbele zako Bwana. Ni hukumu Mola kwa kupotosha ulagiza na kuwa moja wa karibu sana. Ni hukumu Mola, naona bora kuniacha, sina faida mbele zako Bwana. Ni hukumu we Maulana, ni hukumu we Maulana.
Noma sana. Nami nimo, nami nimo, nami nimo.
Wana humo DJ Dojo karapu humo.
Chana jamaa.
Baba.
Kuna verse yake moja, ngoja, kuna verse ngoja kuna verse yake moja hivi anasemaga si ndo nyundo, songo mbingo, gingo ngingo.
Kumzindua mteja toka usingizi unaomwelemea. Songo mbingo. Na sasa tuko nondo mwendo mdundo.
Dundo, si ulijifanya kula ongo, mende kalalia mgongo, kibarua kimeota nyasi, sijui nini nini.
Mende kalalia mgongo.
Mandojo huyo.
But that sound, I love that sound. Unajua mimi always, yani one of my favorite song za muda wote kabisa ni hiyo Sexual Healing.
Sexual healing.
Ah, okay.
Kwa hiyo chochote ninachokisikia ambacho kinakuwa kinaelekea kule, yani kinakuja haraka sana kwa sababu ni wimbo ambao unausikia sana.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo yani ile akili inakuwa ni so, but hiyo that sound umeipiga, hebu irudie tena. You know? Yeah.
Baby,
You see?
No.
sexual.
Aya, mimi niombe.
Ding, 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 ding. Oh. Mule, mule.
Unaweza ukaitranspose
Yeah.
Yeah.
lakini haifanani hivi kabisa kwa sababu unajua muda samahani.
Yeah, sure. But that hiyo ni sanaa.
Muda sisi tunafanya wimbo huu au tunautengeneza hatukuwa tunausikia huo wimbo sana, ingawa ulikuwa ni wimbo hit wa muda mrefu.
Wa muda mrefu, yeah.
Yeah.
Okay.
Sisi tulikuwa tunadili kwanza na kibongo bongo zaidi. Sasa tulikuwa tunasikiliza nyimbo nyingi za kibongo.
Okay.
Kabisa.
Na tulikuwa tunajua, kwa hiyo naamini pengine producer wetu Mika, kwa sababu naye ni producer wa muda mrefu na ni mzoefu wa muziki, unaweza kwa sababu ni mzungu yule, anaweza
All right. Yote kwa yote.
Kampata mzungu mwenzake.
kawa kasikiliza kaelewa, hapa tukuongeza na hiki kinyama cha hapa inaweza ikaleta,
Ikawa nzuri
Yeah.
huwezi kujua.
zaidi.
Yote kwa yote, this is one of the best songs ambazo zipo kwenye album, na probably pengine imekuwa underrated kwa sababu haikuwa
Yes. Haikuwa
Haikuwa
kwenye
released.
released.
singles.
Yes.
Yeah.
Yeah, haikuwa released as a single,
Yeah.
Yes.
lakini nafikiri ni one of the best. Au unasemaje Kipara?
Kabisa kabisa.
True, na bado wana uwezo wa kuachia hata sasa hivi.
Kabisa.
Very true. Kweli, kweli,
Bado wana uwezo.
Wanaweza kuachia sasa hivi?
kweli.
Yeah, wana uwezo.
Kitu kimoja ambacho nimegundua,
Ukweli.
Nephew unasemaje? Wanaweza kuachia au hawezi kuachia?
Hiyo inaweza kaachiwa labda video hivi.
Of course. Kama ilivyokuwa Nikupe.
Yes. Kwa sababu haikuachiwa audio, ikiachiwa video inakuwa na maana.
Makes sense, yeah.
Video, yeah, sure.
Lakini Jabiri, ngoja mimi nichangie kitu kimoja.
Makes sense,
Mfano kwa sasa hivi kwa wenzetu walioendelea mbele, sawa. Mchukulie mfano Taylor Swift. Taylor Swift anarudia nyimbo zake zote. Anafanya tu ni nini? Taylor's version. Kwa maana hata wao, achana tu swala la video. Wao kama wao wanaweza kutoa wimbo kama wimbo. Wakasema tu kwamba yes, kwamba ni version fulani kwa ajili ya kitu fulani.
Wakaurudia upya. All right.
Na ina pick.
Sure.
All right.
Yeah.
Kula tano mwanangu.
Baba.
Afu watu wabaya, hawa si watu wabaya. Kwa hiyo yote inawezekana.
Hawa watu wabadi hao.
Jabiri anamjua Taylor Swift.
Taylor Swift. Simjue Taylor Swift kweli ndugu yangu? Sisi hatujui chochote. Umeona Nephew anatazama. Umeona Nephew anatazama rafiki yangu. Oya sawa. Bana, ladies and gentlemen, tulikuwa tunaiangalia ngoma ya kwanza ambayo ilikuwa ni Classic Jam of the Hour number 1, inaitwa Ni Hukumu Mola. Remember, hizi songs ndio songs ambazo next week pia zinaweza kuwa kwenye playlist nzito ya Mandojo na Domokaya pale Alliance Francaise siku ya Ijumaa ya wiki ijayo, ambapo kupitia Bongo Flava Honors wanakwenda kuwa honored pale live na watashusha show ya zaidi ya masaa mawili.
Muhimu sana, muhimu sana.
Taita Sugu atakuwa ndio MC wa shughuli kama ilivyo ada, na sisi wengine na akina Kipara tutakuwa ni washuhudiaji.
Na mimi pia.
Hai.
Na mimi pia.
Safari unakuja?
Nakuja.
Basi sawa.
Wanangu.
Maeneo ya Nephew yale bana, Nephew.
Ndio, majirani.
Karibu sana, karibu sana.
Akishapiga tinted, wenyewe anaita tinted. Akishapiga tinted
Kama ya amevaa.
Naweza kuja kugundua jamaa kufuatilia mbaya.
Una akili mwanangu siku ya Jumamosi.
Au inaitwa shades.
Mimi hata najua basi.
So ladies and gentlemen, tumemaliza session ya kwanza.
Umevaa tu.
So coming up next tutakuja kuangalia Classic Jam of the Hour number 2, but now let's get back kwa the one and only RDJ Musa na madedication tena. Tunarudi kwenye dedication nyingine, ndio kama ilivyo ada. Mwanetu anapiga dedication zake. Tuko tayari RDJ Musa, eh? Remember tuko live pia kupitia YouTube E Digital, unaweza ukatuangalia hapo na ukaweza kushare stories pia na ndugu zetu Mandojo na Domokaya ambao wako live humu ndani pia. Na in the meantime unaweza pia uka share kupitia mitandao yetu mingine. Kule Twitter unaweza ukamcheki Moruo King ama I am Masud Junior, unaweza ukanicheki mimi kwenye Twitter Jabir Saleh ama Jabir Saleh the Realist. Lakini pia you can just put your comments kwenye EFM Tanzania ama E Digital kule YouTube. You can put your comments na sisi tukipata wasaa pia tutazifuatilia. So hii ni the classic ya Mandojo na Domokaya and we'll be right back.
Kwenye mashine kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka ni kuombe urudie kuambia. Unajua watu wengi sana unajua bado hawajapata ile taarifa ya kwamba tuko YouTube na jinsi ya kuweza kutupata. Sababu pia kuna mtu ambaye ametumia message.
Nimewaambia sasa hivi hapa, E Digital.
Yeah, yani ndio maana nimekuja kusisitiza.
Yeah. Okay.
Sababu hata kuna mamangu mmoja amenitumia message sasa hivi ananiambia mbona sikuoni.
Tuko live YouTube kupitia E-Digital.
Zebele yuko saluni anatengeneza nywele zake hapo, anataka aone, anataka muone Mandojo.
Kwa hiyo yeah.
Ile gitari inapigwaje?
Sawa. Basi yuko hapa live na muda si mrefu tukirudi tutarudi na zitapigwa gitaa. Remember pia leo tutamcheck Pake kwenye makala walau kwa muda fulani hivi, na tutaweza kushare some stories na hawa jamaa wawili hapa. Hawa ni Team Big ama ni Team Pac? Hapa hawa hapa wawili hawa. Leo tutajua hapa hapa. So stick around, we'll be right back. RDJ Musa and DJ Mrefu.
Wapo warefu bro.
Wapi?
Wapo.
Wapi?
Okay. Sasa nafikiri
Sema wewe watu kibao unaangalia utosi bana.
tunazungumzia kwamba DJ ingawa kuangalia hata Omari ni mrefu.
Yupi? Ngoma.
Omari ni mrefu.
Okay.
Ndio.
Ma DJ Omari wako wengi.
Tuishie hapo.
Tuishie hapo haya.
Wow.
Kila mtu na cheo chake.
Yaani kutaka kuona ni adimu kesi anatafuta ni japo hata Omari tu.
Nakwambia wapo, mtaje Omari.
Yeah. Soul for real, you're on my mind, eh? Bonge moja la ngoma. Nafikiri watu wote tumeruka humu ndani, sio?
Yeah.
Alafu tumemsikiza QJ Sifai. Kama utakuwa unakumbuka juzi kati kule Twitter niliweka wimbo bora wa R&B ambao watu wanaukubali zaidi, na katika nyimbo ambazo zilipigwa kura niliweka kama swali, Ikitokea ambao uchague wimbo mmoja tu, swali ambalo liliwashinda watu wengi wakawa wanachagua 4, 2, 3.
Ah, ni kweli huwezi.
Kwa hiyo katika nyimbo ambazo zilitajwa sana kwenye lile swali ilikuwa ni Kipenda Roho ya Rama Dee, Kikao cha Family ya Rama Dee, Sara ya Rama Dee, alafu kuna QJC5 pia ilikuwepo na One Love ya Steve R&B. Hizo tano zilitajwa sana. So QJC5 mwenyewe ajue kwamba ni wimbo wake unatazamwa kama ni moja kati ya zile bora za muda wote.
Maua yake yapokee.
Yeah.
Mapema kabisa.
Nefi alifurahia sana Kikao cha Family ilikuwemo mli, si ndio bwana?
Of course, yeah.
Sawa. Nelly featuring Series Pod ilikuwa inaitwa Ride With Me, tumeisikiliza hapa. Nelly amekuwa ni moja kati ya wale watu ambao walikuwa wanatembelea mua.
Nephew kaanza kucheka kabla hajamaliza kuongea.
Kuna watu ambao walikuwa wanatembelea mua Mimi niliwahi kusema kuwa mua huwa siku zote haujawahi kuwa fimbo ya kutembelea.
kama fimbo.
If you know what I mean, eh?
Na swali, je, unaongea kwa experience?
Yeah, namzungumzia Nelly.
Ila amesema huwezi kutembelea mua kama fimbo, si ndio?
Nimekuelewa, hawa wanajuana.
Amesema huwezi kutembelea mua kama fimbo, si ndio?
Ni kweli.
Yeah.
Tena ameanza na niliwahi kusema.
Niliwahi kusema mara mbili mua. Sikiliza bro. Sikiliza bro. Ngoja tufanye to make your story short. Nimeshawahi ku experience mara mbili.
I say.
Tumemaliza.
Okay, yeah, basi.
Kwa hiyo experience unayo.
Ndio.
Mara mbili.
Out of experience.
Nishatembelea mua mara ya kwanza ukanishinda nikaula. Mara ya pili.
Karibu mara ya pili.
Ukaona hii chakula hichi, ukaona ha, tutanie.
Yeah.
Yaani na njaa alafu mimi nasikia mua.
Amekiri. Amekiri.
Kinywa chake kimekiri.
Mimi nephew.
Hii ipo on record.
Nephew, mimi siwezi kuungana na wewe kwa sababu wewe unaendaga shamba.
Tena tuko live YouTube.
YouTube ndio.
Tuko live 93.7 na frequency zingine zote.
Ndio 102.9.
Nimewahi kutembelea mua mara mbili na Mara zote nikaula.
twice.
Mpaka
natoa ushahidi kuwa mua haujawahi kuwa fimbo ya kutembelea asilani
kabisa.
Hapo sasa nakuamini.
Anachokifanya Jabiri ni kuelewesha umma.
No, kwa sababu nimeshamuuliza hili swali na akanibishia.
Labda kipindi hicho ilikuwa bado.
Juzi tu.
No.
Ndio yani kuifanya hiyo story kuwa fupi. Ni kweli
ameshakubali, yameisha.
Kwa experience.
Mimi nimefurahi.
Wewe umefurahi mwenzako kutembelea hapo.
Achana naye.
Kula kutembelea.
Achana naye.
Ona umefurahi kipengele kipi?
Huyu tumweke pending, anatupotezea muda huyu.
Kiubinadamu kuonyesha udhaifu
Yuso toka nje.
Kawaida.
Ushujaa.
Toka nje Basi tumemaliza.
kawaida.
Kashakubali ameisha. Haya.
Bana Mbegani, Rashid Mbegani yupo, call the security bwana, toa huyu.
Ndio bwana.
Toa nje. So ladies and gentlemen, let's get back kwenye Classic Jam number 2 ambapo inatoka kwa ndugu zetu wale wale, au sio bwana, Mandojo na Domokaya. Lakini sasa hii itakuwa tofauti kidogo. Last time kwenye episode 2 tuliangalia baadhi ya nyimbo ambazo walishirikishwa ambazo zilifanya vizuri sana.
Ndio.
Kuna moja tuliacha makusudi na tukasema kwamba watakaporudi kwa episode nyingine tutajaribu kuiangalia. Na nafikiri kihistoria hii ni ngoma ambayo kwao hawa ni muhimu zaidi katika ngoma ambazo wamefanya, collaboration ambazo wamefanya. Kihistoria inabakia kuwa ni moja kati ya ngoma zao muhimu sana. Hii ni ngoma ambayo watu wengi wamezoea kuisikia wanapokuwa na shaka shaka sana. Nyakati za mashaka ndo ngoma ambayo inalia sana. Hii ngoma waga ili wakati wa furaha, inaliaga wakati wa mashaka sana.
Ndio. Unafika sehemu umeinama, umeshika shati, umeshika shavu alafu ndio inakujia kichwani yani.
Na kwa mujibu wa msanii Roma anasema jamaa mwenyewe aliiokota tu, sio kwamba yani kwamba
yani kama alikaa yani
kama aliokota tu. Alafu Roma najua anaweza kufuatilia ama ataona hichi kipande, anasemaga yani ukitoa sauti za Mandojo na Domokaya ile ngoma hamna kitu. Roma anammaliza sana. By the way, Classic Jam of the Hour number 2 ni ngoma ya Madee featuring Mandojo, au sio? Kazi yake Mola. Wake kwenu.
Ya, track hii kiukweli ina muhimu sana kwetu, lakini jinsi ilivyotengenezwa na ya sisi tulivyoingiza sauti before tulikuwa tumjui Madee kabisa na wala tulikuwa tujawahi kukutana naye wala yani Hatumjui kabisa.
Bwana, hamumjui kabisa.
Kwa hiyo tulienda kwa Majani, yeye alikuwa ameshaingiza sauti zake, lakini Majani Yeye yes, alikuwa kishaingiza.
Madee alikuwa tayari ashaingiza.
Lakini chorus ilikuwa haijaingizwa. Kwa hiyo tulipofika pale kwa Majani, Majani akatuambia, "Da, kuna ngoma moja, njoni mfanye kama mnaweza mkaingiza kitu." Kwa hiyo tukaenda pale tukasikia, akatusikilizisha. Kwa hiyo ndo tukaifanya hiyo ngoma, hiyo chorus, lakini tulikuwa before tumjui. Kwa hiyo ilikuwa hata sisi tunasikia tu Madee, lakini tulikuwa tujai kumuona. Tuliingiza nyimbo, baadaye ndo tukaja kufahamiana zaidi sasa.
Kama unakumbuka vizuri, alifanya verse pale tukiwepo, ingawa beat ndio ilipigwa hapo nini.
Interesting story.
Mara ya pili sasa.
Ila mlikuwa mumjui, yani ndo Kwani mlifanya mara mbili?
Tulikuwa tumfahamu kabisa.
Hapana, yaani siku ambayo alikuwa anaweka verse, sababu nakumbuka kuna sali chapia, kama unakumbuka.
Mwishoni, ndio ile.
Achana na ile ya mwishoni. Alichapia.
Alichapia.
Pale studio kulikuwa kuna TID pia, unakumbuka?
Yes, nakumbuka mzee Mnyama.
So ukikumbuka kaka kipengele kwamba alichapia kwenye verse mwanzo, utakumbuka kwamba tulirekodi naye siku ile verse.
Utaelewa anamaanisha
Alichapia nini Madee?
Hiyo chini ya kapeti.
Kwa hiyo Jabiri unataka kumpa Roma content.
Hapana, inabidi tujue kitu gani ambacho alichapia. Au unasemaje Rashid? Ili
Kuna
ili tupate kumuuliza.
pumzika kwa amani baby.
Achana na hiyo.
Unajua mwishoni kuna sema pumzika kwa amani baby.
Huyu anaanza kuuza siri za kambi.
Alafu naomba niendelee kusisitiza sio kipande hicho.
Bora waendelee kutotoa kwenye njia.
Baba.
Bora sio poa.
Alichapia kile kipengele aliposema hata ukiwa na bodi kubwa kama producer Majani.
Okay, yeah, nimekumbuka vizuri ile.
Pale pale Umeshakumbuka?
Nimeshakumbuka vizuri, nimepata picha kabisa.
Hilo neno alisemeki nini? Kama
Alisemeki vizuri, alisemeki vizuri, tuliacha kidogo.
Sasa hicho ndio kinachofanya kukumbuka kwamba aliingiza verse zake same day ambayo tuliweka chorus.
Lakini ndio mlikuwa hamumjui.
Tulikuwa tufahamiani naye
Yes, kabisa.
Mkutana naye hapo.
Na P-Funk ndo alituita studio pale tukaingia kurekodi.
Kabisa. Yes.
Hata pia bado tulikuwa hatujamfahamu. Lakini baada ya hapo pia nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye show moja Morogoro na yeye alikuwepo na tukawa hatujui kama yuko pale mpaka alipopanda jukwaani.
Kumbe ndo Madee.
Kwa hiyo mlimsahau.
Tukaenda tukamjoin pale jukwaani. Nakumbuka hiyo.
Nakumbuka.
So inaonekana kwa sababu mlimuona mara moja,
Yeah,
Tulimwona mara moja.
afu mkamsahau.
Alafu tukapoteana tena.
tukamsahau, tukapoteana kabisa.
Okay.
Mpaka siku ambayo tulikutana naye Morogoro kwenye ile show akiwa ana perform ule wimbo ndo tukaenda sisi tukamjoin pale jukwaani, nakumbuka.
Kwenye show. Yeah. Kabisa.
Kumbe ndio yeye bwana mwanetu bwana.
Ndio mwanetu bwana huyu sasa.
Mwanetu kabisa. Basi akawa mwanetu bwana
Kwa hiyo akili ya kwenda kumjoin pale ilikuja
Kwanzia
wakati ana perform ule wimbo pale.
baada ya kumuona mkasema kumbe ndo yule mwanetu.
Yes.
Baada anapandishwa Madee, tunaona Madee si ndio mwanetu huyu kabisa.
Ndio tumeimba naye. Lakini baada ya hapo tukawa washikaji wazuri kwa sababu nakumbuka Madee alikuwa ni mtu mmoja ambaye anatutembelea kabisa hadi sehemu ambayo tulikuwa tunaishi hapo Sinza.
Sana. Kabisa, kabisa.
Na hata alishawahi kumleta yule nani MB Dogg, nakumbuka kipindi hiyo bado jamaa hajaachia hata nyimbo nadhani.
Yeah. Yeah, alikuwa bado kabisa kipindi.
Yeah.
Okay.
Na tulikuwa tunaenda mpaka kwao, unakumbuka?
So na sisi wenyewe pia tumeshaenda sana
Kwa bla zake marehemu Abdu Bonge, alikuwa ni mtu wetu sana jamaa.
tushabeng nao sana kina Mheshimiwa Babu Tale enzi hizo.
Yes, sana.
Kwa hiyo
Kabisa kabisa.
Ngoja kwanza, mimi nilikuwa nataka kuuliza swali moja kuhusiana na hiyo event ambayo mlimsahau Madee.
yeah. Yeah.
Huu wimbo key ya kwanza kabisa na intro ya kwanza kabisa mnaanza nyinyi. Si ndio?
Yes, chorus.
Ndio.
Mwanzoni pale kabisa. Sasa wakati anapanda alafu nyinyi mkaenda kumjoin.
Ndio.
Kwa hiyo aliimba kwanza alafu ndo mkaenda au mlipanda naye?
Unajua hivi bwana, sisi tuko tumetangulia au alianza yeye kwanza?
Alianza, nafikiri alianza yeye.
Kwa sababu mara nyingi sisi tunakuwa tumewekwa kama chimbo hivi.
Ilikuwa ni pale Morogoro tena Shimoni.
Subiria wao wakija ilikuwa ni uwanjani.
Ilifanyika uwanjani kabisa pale.
Okay.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo
Na point ni kwamba sisi tunakuwa chimbo kwa sababu sisi tunajua tukija pale vaku ikija inakuwa inakuja kama lidege fulani linatua pale jukwaani, yani kwa kuna mfuniko wa zege unakuwa hapo.
Wenyewe nyie sasa.
Kwa hiyo tukiwa tunasikiliziaga hapo nyuma ya jukwaa ndo tukaja kugundua kwamba ule wimbo ana perform jamaa.
Mwana ndo huyo.
Bana, si ndio tumeimba naye?
Twende.
Tukaenda tukaruka naye pale, tukaruka naye sana Na tukapeana
Safi sana. Safi sana.
Kabisa.
mahagi pale pale kama vile da vipi bwana msuka zile.
Ya, kabisa. Ilikuwa na mizuka sana.
Huku show inaendelea. Yes.
Okay.
Yes.
That's very very interesting yani. Na kwa jinsi ambavyo tu ilivyokuwa ilikuwa inastahili kuwa na historia nyingi pia.
Kabisa.
Tukirudi kwenye huo umuhimu, Madee pia mlikuja mkakutana kwenye Mfalme wa Rhymes, right? Mkapambanishwa pale. Mnakumbuka hiyo?
Ndio.
The top 10 ya lile shindano la Mfalme wa Rhymes. Kulikuwa kuna J-Mo kama unataka dem, Afande Sele Darubini Kali ambaye alikuja kuwa winner, Inspector Harun aliingiza BABA, alafu Professor J alikuwa na Msinitenge, Mwana FA alikuja na alikufa kwa ngoma, alafu kuna Madee featuring Mandojo Domokaya, kazi yake Mola, ambayo ndo aliingia nayo.
Yes. Yes. Ndio. Kazi yake Mola. Ndio.
Alafu na nyinyi mlikuwa mna wimbo wenu pale Nikupe Nini, you know that top 10, mkaja
Ndio. Yes. Yeah. Yeah, tukawa washindi watatu.
nyinyi mkawa washindi watatu.
Ndio.
So mimi nataka turudi pale pale. Nyinyi hamkushinda, mlikuwa watatu, sio? Wa pili alikuwa Prof, eh?
Wa pili
Namba tatu, namba tatu ni
Wa pili alikuwa Inspector.
Inspector.
ushindi hiyo Jabil.
Ah, yani ushindi, yeah, I mean top 3, top 3.
Kabisa. Alafu yeah, top 3 tulikuwepo.
Mlishinda.
Yeah.
I mean kuwa namba moja, nilikuwa nakusudia ile
Ah, okay.
Yeah.
yule the very best, si ndio eh?
Namba moja alikuwa Afande. Yes, ndio, Afande Sele.
Afande. Wa pili alikuwa Inspector na BABA.
Babu Inspector. Ndio.
Nyinyi ndo watatu.
Sisi watatu.
Sawa. That ilileta mtafaruku sana. Au sio eh?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mambo mengi sana. So kidogo mpaka leo hataki kukubaliana na kwamba Afande alisema, na anasema alipandikizwa na nini.
Unamwita kobe.
But
Unamwita kobe.
Wewe.
Alimzidi mbio farasi.
Wewe. Oya, Sogi samani, so mimi Dojo ndo ameongea mwenyewe.
nyinyi
Mimi nakuheshimu sana brother yangu.
Mimi Sogi mdogo wangu, kwa hiyo hana shida.
Na mimi ni mdogo wangu K of Mandojo.
Sasa mimi nilikuwa nataka mniambie the situation. You know, watu walipinga pia kwa na nyinyi kuwepo kwenye top 3, si ndio, as a winners.
Yeah. Yes, yes.
Yes, kabisa.
Lakini pia mtafaruku wote walivyokuwa washindi wa Rhymes, and leo tunazungumza kama ni classicist.
Yeah. Yeah.
But that time ilikuwa watu wanapiga pinga, kulikuwa kuna joto sana pale na ile siku yenyewe ya mashindano.
Sana.
Mimi nikikumbuka kwa kumbukumbu yangu ndogo ndogo hii, nakumbuka kwamba kama vile tulikuwa tushajua kwamba atashinda Afande.
Sana.
Watu wengi tulikuwa tushajua.
Hicho ndo kitu ambacho Sogi alikuwa anasema.
Yeah.
Ni ukweli hata Sogi nakumbuka kama nakumbuka vizuri kama alijitoa mwanzo kabisa.
Dully Sykes alijitoa. Dully
Yeah. Kuna wengine
Watu kwa sababu tayari watu
alikuwa kwenye top 10 wakati.
walijitoa.
wengi walikuwa wanaona kama mashindano yamekuwa yamepangwa.
Yeah.
Na sisi tulisema tutafanya tu kile ambacho tunakifanya siku zote.
Unaweza kukifanya kwa sababu yeah.
Hatujui tutashinda, hatutoshinda, kwa sababu sisi tutataka kufanya kile kitu ambacho washabiki wetu wanatarajia kuona Mandojo na Domokaya watafanyaje.
Yeah.
Zile tutafanya kwenye level ile, lakini hatukuweka eti asilimia kwamba tutakuwa si namba 3 au namba 1 au tunapambania, kwa sababu tuliamini mashindano ya kibongobongo mara nyingi yani ule uhalisia ukweli kabisa kwamba namba 1 akawaga namba 1 mara chache sana.
Okay.
Kabisa.
Mara nyingi unakuta pengine namba 3 ndio ilikuwa namba 1, huwezi pia kujua.
Yeah,
Ila inapokuwa mashindano yanavyokuaga lazima tayari kuna mshindi wake kaandaliwa kibongo bongo.
yeah.
Nadhani mataifa mengine haiko hivyo.
All right.
Kibongo bongo mara nyingi inakuwa mambo mengi ni mchongo, na ndio maana hata watu waliamini kwa ada mkubwa labda alishapangwa.
Yeah.
Kwa hiyo
Why people walikuwa wanaamini kuwa Afande amepangwa? Kwa sababu pia
unajua kwenye muziki Jabir, kila mtu anajionaga namba 1. Hata mimi najionaga ni mkali mbaya.
yeah, ndio.
Kwa hiyo ikitokea wewe ukapewa namba 1 hapa, lazima nitakuwa surprised, naona kabebwa. Hiyo kawaida.
Itakuwaje kwani mbona sio mkali kuliko
Yeah.
Lakini kuna watu wanamuelewa huyo kuliko wanavyokuelewa wewe.
mimi au kuliko mtu fulani?
Kwa hiyo mwisho wa siku wewe unakuwa tu ufanye kama ambavyo unaweza kufanya, then achia wale wale waandaa waamue.
Kabisa.
Baada ya mshindi Afande huyo kashinda, tafanyaje?
Yeah.
Yes.
Sijui bana, I don't get it kwa sababu pia wakati huo pia Afande, unajua Afande naye ni mzima jamani.
Ni hatari.
Hatari sana.
Ndio maana nasemaje?
Yaani Afande ni mzima
Ndio maana nasemaje?
Baba Tunda yuko vizuri.
Unaona kwenye sanaa kila mtu anajiona the best.
yani. Yeah. And at a
Kabisa.
Lakini
time ana darubini kali.
exactly, kwani Darubini
Alikuwa yuko vizuri, alikuwa yuko juu sana.
Ilikuwa hatari sana.
achana tu na Darubini Kani, Afande sasa akashachia ngoma nyingi kama lile alofanya na Jmo, acha kupiga mayo.
Mayo, yeah.
Ni mangoma ambayo amefanya poa, sisi wengine hatujarekodi hata wimbo mmoja bado.
Yeah.
Tunajua ukubwa wa Afande kwenye uandishi, kwenye kila kitu, sio tunaelewa.
Yeah.
Na ndio maana unapoenda kushindanishwa na manguli kama wale, ujiwekee kwamba utashinda, wewe unasema mimi nitafanya at my level best.
Kabisa.
Yeah.
Au vipi? Na sisi tuliamini pale tumepangwa tu kushindana pale. Ilikuwa ni ushindi kwetu kwa sababu ukiangalia sisi ndio tulikuwa tunanikupe nini.
Yeah.
Kabisa.
Ndio wimbo tumerekodi.
Yeah.
Mmerekodi huo, yeah, sure.
Hizi dingi ni aje zote tunapiga tunachapa kwenye banjo tu pale jukwaani.
Knock tunapiga kwenye banjo.
Yaani hatuna nyimbo nyingine zaidi ya nikupe nini. So kuwekwa hata kuwa sehemu ya mashindano tayari sisi tulikuwa tumeshashinda.
Ilikuwa hatari sana.
Na ndio maana hatujakuaga na kinyongo kusema eti afande kapendelea usijani, hapana.
Kabisa. Kabisa.
Tuliamini vilivyotokea ndio vilitakiwa viwe hivyo.
Watu
Watu ndio wana complain.
walikuwa na complain hata nyinyi kwamba hao wenyewe wana mmoja.
Na wasanii wengine walikuwa wana complain kweli.
Yeah.
Unajua. Na kwa sababu unajua ukiangalia the top 10 hapa walikuwa kwa nyuma yenu huko ndio ilikuwa shida kwa.
Yeah.
Yaani prof, unajua kuna Professor J,
Kabisa. Prof unamwacha.
Watu wazito.
kuna Solo Thang.
Wengine unamwacha Juma.
Yaani
Wengine unamwacha nani? Lakini unajua nini?
Inspector.
Ukiangalia ukweli kabisa vichwa vilivyokuwepo ilikuwa ni ngumu sana hata kujua nani anashinda kiukweli, kwa sababu kila mmoja alikuwa na uwezo mkubwa sana.
Nani anashinda? Yeah.
Na ladha tofauti.
Ukiangalia tofauti kabisa. Ukiangalia Professor J alikuwa yuko vizuri, ana uandishi ambao kiukweli yani yuko vizuri. Ukiangalia Mandojo na Domokaya, ukiangalia Juma Nature, ukiangalia Inspector, ukiangalia Mwana FA, yani watu wote kiukweli walikuwa wako vizuri sana.
Yeah.
Solo mpaka alilitolea jimbo hilo swala kwa sababu kweli haikuwa kupendezwa.
Alitolea songi kabisa. Kabisa, wakina Solo Seng
Na mimi nadhani ni haki ya mtu yoyote kama hajapendezwa kusema mimi bana naona kama imenishusha vyeo badala ya kuniongezea kitu.
kabisa.
Sasa Dojo na Domo kwa sasa hivi unahisi Afande alikuwa anastahili kuchukua vitu?
Anastahili.
Yeah.
Yeah, anastahili, alikuwa anastahili.
Yeah. Kila mtu alikuwa alishindana pale alistahili kushinda.
Yaani wote walikuwa washindi. Yaani wote tulikuwa pale tulikuwa washindi.
Ni vile lazima kuwe na mtu mmoja tu ambaye ndo kashinda.
Yeah.
Sasa
Na sisi tunachoshukuru Afande alivyoshinda. Ngoja nimalizie. Au vibana, tulikula yale mashavu ya kwenda kumsindikiza Afande Sele Morogoro.
Kabisa. Tulizunguka, kulikuwa kuna tour mikoa miwili mitatu mingapi?
Sisi kwetu ilikuwa ni advantage, hatuwezi tutapagawa na ushindi wa Afande kati tunasindikiza na show na sisi tupo na nini.
Kabisa.
So kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha. Ile ilikuwa ni shavu la Afande, kwa namna yoyote huwezi ukakaa wewe. Yaani ilikuwa ni shavu lake muda ule.
Okay, tutarudi baada ya matangazo. Pia kusoma soma some comment. So achia, dondosha comment zako hapo sasa hivi kupitia YouTube. Amoni Muhisi, okay, anasema tupo pamoja, au sio bana? Okay, poa. Ayubu Mtauni anasema unyama mwingi sana kaka Jabir, amna no, pamoja sana hapo studio. Anaitwa Masanja Kuyanja wa Mwakuhenga Music. Ipiana Mwanyoso, asante sana pia kutoka kule YouTube A Digital. Halafu mwingine ni Kelvin Badili, tuko pamoja kama, anasema tuko pamoja mpaka tamati mzee baba. Okay, haina noma. From Nyakato Ilemela Mwanza, nawapata vizuri kabisa. Musa, pokea maua yako, anaitwa Godfrey Kaunda. Okay, sawa. Okay, asante sana Godfrey Lalida, ametupa tu ushauri hapa. Hamna noma. Anaitwa Albert anasema hawa ni my favorite duo of all time kutoka Tanzania. Hamna noma, asante sana Albert, wanakusikia hapa ndugu zangu. Au sio bana? Albert anasema ninyi ndio favorite kwa muda wote.
Kabisa.
Asante Albert bana, asante sana.
Umetisha Albertinho.
Yeah. Okay, Mo 62 Sport, asante. Anasema pia kuna kile kiitikio cha kwenye peke yangu ya dili.
Yes.
Hatari sana. Huyu ni mwingine ambaye ametupa ujumbe wake pia kuhusiana na zile kazi ambazo pia mmekuwa mmeshirikishwa. So sawa. Tumetoka kuangalia, au sio bwana, na kolabo ya Madee, right?
Yes.
Yes.
Ambayo ndo tunaitazama kama ni moja kati ya ngoma zenu muhimu sana, sio?
Yes.
Ile ilikuwa tayari msharekodi wimbo wa kwanza au bado ilikuwa?
Tulikuwa tusharekodi nikupe.
Mlikuwa msharekodi Nikupe?
Ndio.
Okay, kwa hiyo ikawa ni mtelezo pale, au sio bwana?
Kabisa. Na zilifuata collab nyingi sana baada ya ile.
All right.
Yeah.
Okay, sawa. So ladies and gentlemen, let's get back kwenye track nyingine ambayo tutaitazama. Mimi nilikuwa nina ombi jamani, ili ni ombi kwenye Bongo Flava Honor next week, right?
Yeah.
Kile kiitikio kile cha kazi yake Mola kile kihusike bwana. Au mnasemaje? Nefi unasemaje?
kipigwe Ipigwe pale vizuri kabisa na gitaa peke yake yani bila
Kabisa.
Kihusike uongo eh?
Yani kifupi kabla hata hujaomba ni ilikuwa iko considerable tayari kwa maana ya tutafanya chorus zetu zile ambazo tumefanya kwa watu, ama kwa maana chorus ambazo nyimbo tumeshirikishwa, au pia some nyimbo ambazo tumefanya na watu nyimbo zetu.
Kitahusika kabisa.
Kwa hiyo Zote zitafanywa na hiyo nadhani tuliweka kama sehemu ya intro ya performance, kwa sababu ile performance yetu tunavyoanza nayo tutaanza na mabanjo ambayo tunasemaga wenyewe ndio hip hop banjo.
Tafadhali, okay. Okay. Okay.
Yes.
Gita zinakuwa zinaimba, sauti tuna mute.
Okay.
Hatutoi sauti zetu, tunatoa sauti za gita tu. Kwa hiyo itakuwa inapigwa rhythm pale na solo ambayo inaimba ada nikupe nini, Dojo anaimba, mimi napiga rhythm ya nikupe, Dojo anaimba tukupe tudududududu.
Solo. Kwa hiyo tunabadilisha baada ya kuimba kwa mdomo tunaimba na magita.
Aha.
Na hiyo ndio ilikopo ndio
All right.
Baba.
intro ya performance.
So make sure haukosi next week kwenye Bongo Flava Honors ambayo itakuwa ya Mandojo na Domokaya ambayo itafanyika pale Alliance Francaise, au sio bwana? Yeah, hizi zinatokea kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi na Ijumaa ijayo ni zamu ya Mandojo na Domokaya. So it's gonna be of the hazy for shizy, au vipi bwana? Sasa wacha nicheze moja kati ya tracks nyingine ambazo tunaziheshimu sana kutoka kwao, ambao pia walikuwa wameshirikishwa, na hii ni track ambayo ina mambo mengi sana.
Baba.
Tulizungumzia huyu jamaa alikuwa amechafukwa, alikuwa amejaza vitu kibao kifuani, lakini mwisho wa yote aliwashirikisha Mandojo na Domokaya. Wimbo unaitwa Peke Yangu wa kwake Adili Chapakazi. Walau kidogo tusikie, then let's get back. Biti tu ya biti ya ngoma, Mike alipewa na Majani.
Yeah.
Adili akamwambia naomba tu nifanyie mazoezi na nini, akamwambia njoo ichukue, lakini alipofika akaanza kumzingua kumpa yani. Kwa Adili akaona da, wema wote nilomfanyia Mike T huu ndio amenifanyia hivi mimi. Bora bwana. Kwa hiyo Adili kitendo cha kutoka pale ilikuwa ni chuo cha CBE nadhani, wakati alikuwepo Mike T pale.
Ndio.
Alipoingia kwenye daladala akatoa simu yake akaanza kuandika wimbo huu. Kwa hiyo mpaka anafika alikuwa anacharaza tu yani.
Peke yangu ikatokea hapo.
Anaandika peke yangu yani, kwa sababu yani tusingekuwa na wimbo wa peke yangu kama sio maudhi ya Mike T kwa Adili.
Bana Mike T endelea kumuudhi Adili bana.
Ili endelee kutunga madude ya maana kama hayo.
Ingawaje baadaye walikuja wakarudia na mpaka leo ni washikaji, lakini hicho kitu kilimuumiza sana.
Yeah.
You know, sasa Adili Mnyamwezi sana na amekulia maisha fulani ya Kinyamwezi. Kwa hiyo ukimbetray kwa namna yote anaumia sana.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Sisi watoto wa Kiswazi unaweza ukanibetray sasa hivi ninafu baadaye nikakuachana naye na mwingine akaendelea, ila wenyewe bana Wanyamwezi kina nephew maka alikuwa ananiangalia.
Maisha yakaendelea.
Mnyamwezi vipi mwanangu?
Nyamwezi mwenyewe nephew.
Yeah.
Kula tano hii hapa.
So vipi kuhusiana na hii ya peke yangu na kile ambacho mmekifanya humu ndani, because hii chorus pia mlinyoosha sana.
Mimi kwanza nilikuwa sijui hiyo story kwamba alikuwa anachana kwa sababu ya Mike T, lakini na wimbo tulivyoletewa tuliupenda na tulitamani kufanya kitu humo.
Okay. Okay.
Nakumbuka hivi tuliandika pale studio siku ile au mashairi au chorus alikuwa kaandika mwenyewe.
Tuliandika pale pale studio. Tuliandika pale pale studio.
Tuliandika pale pale.
Yes.
Hii eh?
Nadhani sisi tulivyoisikia tulifanya pale uwezo wetu na hivi katokea hii.
Yeah.
Hatukujua historia nyuma ya pazia kwa kweli.
Kabisa.
Sisi tulisikiza, unajua sisi ni wale watu ambao wanaweza kusikiliza kusema okay.
Nyinyi mlinyoosha tu. Okay.
Huyu anavochana pote huku nia yake kumbe ni kufikisha ujumbe hapa hiki. Kwa hiyo sisi tuna
Yeah.
Yeah, sure.
stick na hapo.
Kabisa.
Nadhani ndio ilikuwa rahisi kwetu kihivyo na ikaleta maana.
So mwanzoni hamkuwa mnaelewa kama Msela alikuwa
Hapana, sikujua kama
Hatukuelewa kabisa.
akavurugwa.
si hatukujua kabisa.
Kuelewa.
Okay.
Ina maana unaweza kuwa na beef na mtu hapo sasa hizi Jabiri ukatuletea wimbo sisi tukaimba, kumbe hatujui kumbe wewe mchana mtu huko.
Sasa that's the story. That's the story. Kwa hiyo nao tunaweza kujua
Kabisa.
Yeah.
kwamba hao mabwana walishiriki vita ambao walikuwa hawaijui. Ndio maana
Tulikuwa tujui kabisa.
Very true.
Alright, sawa. So hiyo ilikuwa ni ngoma ya Adili Chapakazi inaitwa Peke Yangu ambayo tumeweza kuisikiliza hapa na ni moja kati ya tracks ambazo kusema kweli ziliwafanya Mandojo na Domokaya pia wakaendelea kushine sababu
Na
Kabisa.
chorus
samahani, na kati Adili ameshine na ile goma akawa ndugu yetu rasmi. Si unajua Adili waga na nduguze.
Adili na nduguze.
Adili na nduguze.
Sisi ndio nduguze wenyewe.
Kwa hiyo si ndugu zake.
Mpaka leo hivi ndugu yetu.
Yeah.
Adili na nduguze.
Ukimwambia tu bana Adili nduguze wako wapi? Ndio sisi hapa.
Adili na nduguze, au sio?
Ndio sisi bana nduguze.
Alright.
Baba.
Sawa. Tunaweza kabla hatuja break kidogo, tulisema tutawachezea makala kidogo ya Tupac, eh? Sasa mimi nataka kidogo Mandojo tufanyie kitu kidogo hiyo hiyo peke yangu hiyo, ili watu kidogo wajue Ule unyama ambao Ijumaa tunaenda kukutana nao pale Alliance Francaise pale. Walau kidogo mnaweza tukaipata test yake hapo. Mimi nimeiacha acapella kabisa hapo.
Peke yangu naona bora peke yangu, marafiki wengi ni wanafiki. Peke yangu naona bora peke yangu, sina kitu kwao sithaminiki, hivyo sidhani nahitaji kuwafikiria. Yani yangu peke yangu, yani yangu mimi peke yangu naona bora peke yangu, marafiki wengi ni wanafiki. Peke yangu naona bora peke yangu, sina kitu kwao sithaminiki, hivyo sidhani nahitaji kuwafikiria. Yani yangu peke yangu, yani yangu mimi.
Hatari sana, hatari sana, hatari sana. So ladies and gentlemen, au sio bwana, Mandojo na Domokaya wapo nasi ndani ya mjengo leo.
Usiponisikiliza mtanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mipi? Kuvaa pendeza waamini na ziki, eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nikotoka bara tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanganda na misi, sio hadisi za sungula na fisi, hata safari imekuwa ndefu sifiki, hicho kipindi namfahamu yupi rafiki, yupi msaliti, yazidi tukudisi, yanafinya sisikiki, kachala na chuki, fanya kununa, vimba na upasuki, damu fulu mziki, kichemka tuna kiki, napiga ndefu hata biki azandiki, wana fitini na demu nipe buti, hawaridhiki kuniona ndani ya suti, wanalo nyeusi zisizong'aa kwa jiki, wananifikiria mauti bado sifi.
Ni aje hatupatani na
na msela hasira, anga zangu anga wanafinilila, anga zangu anga wanafinilila.
Ni aje hatupatani msela na hasira,
na anga zangu anga wanafinilila, anga zangu anga wanafinilila.
Nashangaa, nashangaa, nashangaa mimi kuona, nashangaa, nashangaa, nashangaa mimi kuona mshikaji wa karibu
Mimi kuona, ananichukia, yeah.
Na kila nikipita maskani mshikaji wangu ananiharibia,
Nikiuliza naambiwa sina msaada naye katika maisha. Ndio maana hivi sasa ameamua mshikaji wangu kutangaza vita.
Cha ajabu ni kwamba ameniambia asinione maskani
nikipita, oh, nikitia magutu nitakuwa maisha yangu
nayahatarisha.
Naomba msamaha sana kama mimi nitakuwa nimekukosea, lakini sidhani kama kuna mtu akazaliwa akawa anakosa.
Sela, acha hasira
ya kuniharibia, yeah. Kwani sisi sote binadamu tunapita njia.
Nashangaa,
Nashangaa, nashangaa mimi kuona mshikaji
ananichukia
na vitu
kunichukulia, mimi sijamkosea, ananifanyia.
nikifikiria ila visa tu
Naona kwamba moyo wake
Okay.
Baba. Hip hop moja verse tatu, piga kodi mbili.
Bana, kwa hiyo tunaenda kuisikia live au sio?
Yes.
Kama kawaida, au sio bwana?
Na kila classic song ya Mandojo na Domokaya itapigwa pale live tarehe 29 Septemba Alliance Francaise.
I say.
Yes.
Sawa. Let's get back kwenye album, na tukirudi kuna moja kati ya track nyingine ambazo kusema kweli pia ninaitazama kama ni track fulani hivi ambayo watu kama wanaiunderrate hivi, kama yani hawajaizingatia hivi, lakini in reality ni moja kati ya joints ambazo kusema kweli ni one of the best, na walau kidogo tusikie kutoka kwenu, maana mlilalamika sana, hasa Domokaya alilalamika sana. Hii kutoka kwenye album inaitwa Fani Yangu.
Yes. Nje ya box kusema kitu kama hiki kikinitokea mimi nitafanya maamuzi gani? Jambo kama hili limenitokea, let's say sasa hivi hapa mwanamke wangu kafanya kitu hiki, nitachukua maamuzi gani? Unavaa kile kiatu cha yule mtu ambaye anakuwa anaathirika pale. Unafikiria ule uchungu ambao watakusikia, je, ungefanya maamuzi gani?
Yeah.
Sasa kwenye kuandika wimbo wa hivyo unaandika, lakini unamwachia mshabiki swali kwamba na yeye avae hicho kiatu, haangalie yeye atachukua maamuzi gani ikitokea situation kama hiyo.
Okay.
So na uandishi huo ni story ya kufikirika, haijawahi kutokea kati ya kwa Mandojo wala kwangu. Kama ilivyo Nizikwe Hai, ni story ya kufikirika, although uandishi unakaa kama vile mtu anaweza kusema huyu jamaa itakuwa ilimtokea ndio maana imekaa kiuchungu sana. Lakini tunajaribu kumpa shabiki yetu ajaribu kuvaa kile kiatu, aangalie yeye kwa upande wake ingemkuta situation ya hivyo angefanyaje.
Okay.
Ndio mara nyingi tunajaribu kuandika uandishi huo, kwa sababu sisi tunapokuwa tunaandika mashairi yetu tunasema tayari tunatoa na solution kwamba mimi nitafanya hivi. Kwa mfano Nizikwe Hai unasema nikaamua leo nigeuke niondoke zangu, lakini mshabiki atakajiulize mimi niondoke, mwanamke wangu anabusu na mtu mwingine au ameaga na mtu mwingine, afu nigeuke tu niondoke. Mtu mwingine anasema mimi na yeye, mimi nitapigana.
Okay.
So hata huu wimbo ulikuwa ni hivyo, na tulifikiria tu kwamba je, mwanamke akiwa ana iko in love na artist, je, ile fani inaweza ikasababisha watengane? Kwa maana labda atakuwa ana kwenye mashow, labda yeye atakuwa amuoni mara kwa mara, au zile kupiga picha na wanawake au kunini, like always unakuwa uko around watu ambao yeye atakuwa tayari kwa roho juu juu.
Yeah. Yeah.
So tunajaribu kuvaa hiyo kiatu afu unamwachia mshabiki yeye aangalie yeye ikimtokea kama hiyo situation, je.
Yaani hiyo sio tu kwa artist, yani hata ma DJ, ma presenter, yani unakuta
Yeah. Yes, yes.
Kabisa, kabisa.
tu mzee, yani amekuja msanii wa kike kakupiga picha kakushika sijui bega, huku tena nyumbani kinawaka.
Yes. Tatizo.
Na
Sasa fani inakuponza
So muona Musa anavyosema fani na kuponza.
kabisa.
bana.
So bana,
Inakuponza mno.
Musa fani
tuko live pia kule YouTube na tunaweza kucheck pia, na nitakuwa nakuja kusoma pia ujumbe wako. Anaitwa Mtalemwa Zakaria anasema huyu jamaa anawakubali sana, ila waulize kwa nini wamepotea kwenye mziki. Itakuwa hujawafuatilia. Mbona watu wamerudi karibuni?
Na kweli hujafuatilia.
Wapo. Okay, sawa. Peter John Rukwike original kutoka kule YouTube hii digital anasema Almasi Mchangani au vipi bwana? Okay, God Masilingi anasema Dojo na Kaya na wakubali sana hao watu, moto wa kuotia mbali.
nak baba.
Alright. God Masilingi hajasema anatokea wapi.
Baba.
DJ Kman kutoka Mwanza anasema peke yangu ni noma. Okay, kuhusiana na ile ngoma ambayo tulikuwa tumeizungumza hapo.
Bili.
Kwa hiyo yeah, alafu anaitwa Sef Musa. Sef Musa yeye anasema hao jamaa ni hatari sana. So hiyo ni kutoka kwa Saif Musa.
Safe umetisha safe.
Alright, sawa. So hiyo ilikuwa ni joint nyingine ambayo inapatikana kwenye album, right?
Yes.
Yes.
Ngoma nyingine ambayo ninaamini kuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa zinakubalika sana. Okay, ukiachana na zile ambazo mmeshirikishwa ni hii hapa ambayo walau kidogo pia ningependa kupata ufafanuzi kutoka kwenu, and I hope labda itakuwa ni miongoni mwa zile ngoma ambazo zinakwenda kupigwa siku hiyo. Inaitwa Music Chacha.
Yes.
Yes.
Wewe
Cha cha. Oh, cha cha.
Chacha.
Domokaya, inaonekana unaupenda sana huu wimbo.
Wimbo actually
Inawezekana ikawa ni wimbo katika nyimbo zenu, huu ni wimbo ambao mnauzimia wenyewe. Yaani mnauzimia zaidi.
mimi binafsi siufagiliagi sana. Naona Dojo kama alifunika sana humu.
Wewe ufagilii kwa sababu umefunika.
Mimi naufagilia sana kwa sababu ya amsha yake. Unajua huu wimbo tunapokuwa tunauperform kwa kweli waga unamezuka sana kwa sababu ni mwimbo fulani wa kuchezeka,
Yeah.
Yeah.
yani mwimbo ambao kwenye live uko vizuri sana sana sana.
Na kwenye live kwa ukweli watu nadhani ni wimbo ambao watauenjoy sana.
Okay.
Yeah.
So haimati kama mimi siufagilii sana, ila watu watauenjoy sana huo wimbo, trust me.
Yeah, kwa sababu kiukweli ukiangalia ni mitindo kama ya leo, si tumeufanya huo muda miaka mingi iliyopita, lakini ukiangalia ngoma za sasa hivi za kuchezeka chezeka
Yes.
Yeah.
unaona kama maazi hayo. Kwa hiyo ni ngoma moja ambayo stejini iko vizuri sana.
Okay. Sawa sawa. So I hope itakuwa ni one of the song ambazo
Dar es Salaam watu wanapenda
Kabisa kabisa.
zitakwenda kuperform, sio?
chacha, na mwaliko watu cheze chacha.
Hii itakuwa ni moja kati ya ngoma ambazo tutaperform pale tarehe 29.
Kila mtu aruke chacha mpaka tukunakucha.
Sasa let's get back kwenye moja kati ya maswali muhimu sana ambayo kuna mtu mmoja alitaka kujua. Jina La Wamandavaku. Huyu jamaa anasema kihistoria ni la watu fulani ambao wanaonekana kama ni wahalifu hivi ambao walikuwa wanadandia treni na nini, alafu wanachomoa vitu dirishani.
Yeah. Yeah. Vako. Yes.
Vako wa kitengo.
Vako Kitengo. Yuko sahihi kabisa.
Sasa yuko sahihi.
Yuko sahihi kabisa.
Kwa nini ili jina mkaa mnalitumia?
Unajua sisi tumepitia maisha mengi kiukweli.
Aha.
Sisi tulishafanyaga biashara kipindi hiyo kwenye matreni, mfano mimi hasa nilikuwa nimeshapiga sana vako kwenye treni kiukweli.
Ah, okay.
Yaani kwa tuna kipindi hiyo ndo tuko wadogo wadogo, tunafanya biashara, tunaingia kwenye treni bila kukata tiketi, tunakuja mpaka Morogoro, tunafanya biashara, tunabeba mizigo, tunaenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tulilipenda hilo jina kwa sababu Wamandavaku, kutokana na hali halisi ya maisha tuliyokuwa nayo chini huku, kiukweli hali ni ngumu, unakuta mitaji midogo, maisha yenyewe magumu. Kwa hiyo tulikuwa tunaungaunga, yani inabidi tupige vaku ili maisha yaende. Kwa hiyo tulilipenda hilo.
Sanaa ulikuwa ushaianza wakati mnapiga hizo mishe?
Sanaa ilikuwa bado, ilikuwa bado kabisa, kwa sababu nilianza kufanya hizo biashara niko mdogo bado.
Bado, okay. Oh, okay.
Kutokana na hali halisi tu ya mazingira yangu ndio kulia. Lakini baada ya kukutana na mwenzangu Domokaya, kwa sababu tuna familia nyingine ambayo tuna marafiki zetu wengine, ndo kama huyo James ambaye tuko Gave tulikuwa tunakaa naye Buguruni na wengine. Kiukweli hilo jina tulilipenda wote kwa pamoja, kwa sababu inaonekana ni jina la wahangaikaji, watafutaji, wajanja janja.
Okay.
Yani ina maana hiyo, ingalau sisi sio waizi labda kama zile za kwenda kuiba kweli kwenye matreni na nini, lakini tulilipenda ndo tukalitumia.
Yeah. Kwa hiyo msoto ulikuwa wa nguvu kabla ya mafanikio.
Msoto ulikuwa nguvu sana tu kabla ya mafanikio.
Alright.
Tumefanya mambo mengi na watu wengi wa kanda ya kati wanajua, ukiwaambia Wamandavaku, yani sehemu ambayo reli imepita, wengi wanajua hilo neno la Wamandavaku.
Okay. Alright.
Na vaku kama hapa unavyoona tushapiga vaku.
Yeah.
Yaani kuna maana ya kuitumia positive.
Tushapiga vaku hapa.
Unaweza ukaitumia negatively lakini unaweza ukaitumia positive.
Yes.
Kwa maana
Positive, okay.
Yeah.
hii kipindi hapa sisi mara tatu tunatimba hapa the switch.
Yeah.
Tushapiga vaku juu hapo. Sasa hapo tumetumia positive.
The classic, yeah.
Kabisa.
Alright.
Na ingawa hilo neno lenyewe maana yake ulioisema ni maana halisi kabisa. Na huyu jamaa ana experience nayo maisha, sasa ilikuwa ni rahisi kweli kutusuit hilo neno.
Okay.
Kabisa.
Yes.
Alright.
Yeah.
Sawa. So kwa yule ambaye aliuliza jina la Wamandavaku nafikiri atakuwa amelielewa vizuri. Hivi mlishiriki kwenye wimbo wa Mchizi Mox, eh?
Yeah, sio moja.
Mambo vipi?
Yeah, mambo vipi?
Mbili, nyimbo mbili.
Nyimbo mbili ambazo zilifanya vizuri zote nafikiri.
Okay. You know, watu wengi hawafahamu kama kwenye Mambo Vipi humo mpo bwana.
Hivi haijaandikwa featuring ile?
Ile tu unasikia mwisho kule, ebana leo, ebana leo, Wamandavaku si yao.
Yeah. Kwa hiyo kumbe hii bwana ilikuwa inawahusu Mandojo na Domokaya.
Yeah.
If you didn't know, walikuwemo kwenye wimbo huu.
Na hiyo wimbo imepigwa kwenye banjo kwanza, Dojo alitengeneza chords hizo tukaanza kutembea hiyo.
Kabisa.
Okay.
Nauliza vipi mambo ilihamishiwa kwenye chords ndio ikanoga sasa.
Mambo ilitoa kwenye gita.
Kwanza ulianza wewe ina maana.
Yes.
Yaani Mox atanachana hiyo nyimbo anatuimbia ikapigwa kwenye ikapandishwa kwenye key kwenye banjo ndio ikatoka ile unayoisikia pale.
Hebu ngoja tuisikilize kidogo hapa. Hapa ngoja.
0744, 0748, 0741, mambo vipi 0745.
Poa.
Moruo, ulikuwa unajua kuhusiana na Mandojo na Domokaya kushiriki kwenye hii ngoma?
Poa. Poa.
Yeah. Nadhani the other round walisema wakati tunaongea na Mchizi Mox alituambia hii, na pale ndipo mimi nilipogundua kwamba
Yeah. Ulipokuja kugundua eh? Lakini
Lakini sauti zetu zinasikika mbona kabisa huko.
kumbe wapo.
Ndio maana nakwambia hata mwisho kwa Wamandavaku nasikia ebana Wamandavaku si yao.
Wewe ulikuwa unasemaje Mdefu?
Sauti zinasikika kabisa.
Yeah.
Of course hicho kipande yani,
Lakini kwa sababu unajua haikuwa imeandikwa featuring
Ndio hiyo.
yeah.
Mandojo na Domokaya.
Yeah.
Yeah, basi labda yeah, hiyo ni sawa.
Ni sawa na ile
Lakini mimi nilikuwa nimekikariri sana hicho kipande cha mwisho. Na yeah, nilikuwa najua kabisa kwamba wamekuwa features. Lakini sasa tatizo ni hilo, labda kwa sababu mchizi hakuandika kwamba
Alijua tutataka maokoto mbele.
Featuring
Na yeye mwenyewe alisema sio Mandojo na Domokaya peke yake, alisema kuna watu wengine pia
Bwana Taikuni Ali.
na watu wengine.
kama wanne
Yeah, sure.
Kuna Madais
walishiriki.
Kuna Madais,
Kuna madai sio ndio ya.
aliingiza sauti pia.
kuna nani tena?
Yeah.
No, Madais tu.
Mimi kwenye chorus yetu tumeimba watatu.
Mimi Domo na Madais.
Na Madais, eh?
Mwanzo.
Na Madais yupo.
Alright. Yeah. Sasa unajua hizi ni kesi ambayo kama hili game na sauti za TID.
Ndio.
Yes, kweli.
Unajua yeah.
Yeah.
Kwa sababu haijawa mention, lakini mpaka ukipita deep kama hivi
Lakini TID ndo alipita zile vocal.
Ndio
Ndo
ndio unajua kwamba kumbe hapa kuna mtu mwingine alihusika, right?
unaijua. Yeah.
very true.
Tulipiga hili tukapiga kinyume nyume.
Naona bwana mambo
Mambo yawezavyo kwenda kinyume, yawezavyo
kinyume, rudi kinyume,
kwa kujifanya anajua au ngui ngui jua, ila nikutafutia na ila wanabana mna njia. Eti kinyume nyume, kinyume nyume.
Okay. Sawa, kwa vile tunaelekea ukingoni kabisa, kuna kolabo nyingine ambayo sijui mtakuwa mmeisahau, lakini anyways, ngoja mimi niwakumbushe, na this is one of the best best kabisa ambayo mlifanya.
Eba.
Ngoja nisiwatajie, nataka tu kwanza muisikie.
Eba.
Ngoja niicheze hapa alafu ndo tutajua. Man, KBC na wengine wote ambao wanashiriki Alliance Française na wengine, naamini kuwa wanawapatia heshima moja ya juu kabisa.
Yeah.
So na mnalitazamaje?
Yeah. Ili sisi tunalitazama kwa ukubwa sana na tunamshukuru Mheshimiwa Sugu na timu yake yote.
Alright.
Na tunawashukuru mafans wa Mandojo na Domokaya ya, kwa sababu kwa kweli wao ndio mpaka sisi kuitwa, kwa sababu comments zilikuwa nyingi sana. Ukiangalia matamasha ya nyuma comments zilikuwa nyingi, na nafikiri Mheshimiwa Sugu na timu yake wakaona hawa wanastahili heshima. Kwa hiyo sisi tunachowaambia tu fans wetu tarehe 29 sio mbali, ni Ijumaa inayokuja.
Panapo uhai.
Panapo uhai basi tukutane pale ili heshima hii tuipokee kwa pamoja.
Alright.
Kwa sababu naamini kabisa heshima hii ya Mandojo na Domokaya tukienda pale tukiwa wenyewe kama wenyewe itakuwa sio heshima kabisa.
Kweli.
Yeah, kabisa.
Lakini tukiwa tuna fans wetu naamini tutakumbuka mbali, kila mtu atakumbuka kipindi hiyo ngoma zinatoka alikuwa wapi, wengine walikuwa wanasoma, wengine ndio sasa hivi wameshakuwa mabosi kazi.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa watu wataenjoy muziki wa Mandojo na Domokaya na muziki wa live ndo nyumbani, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Alright.
Baba.
Tutakuwepo sisi mafans.
Baba.
Sisi kama mafanzi wa Dojo na Domo.
Nak nak. Nak nak.
Alright. So we got kitu kama
Hatutamaliza mzee.
Muhimu tu ni tarehe 29 pale Alliance Française.
Nahisi yeah, tukutane tarehe 29.
Muhimu sana.
Yeah.
Kipara vipi?
Tukutane hapo.
Ah, okay.
Mzee wa mapenzi.
Sawa. Sasa tuna walau dakika 2 hapa. Basi mtakayopenda kutumalizia hapa kwa live, nitaomba mfanye hivyo. Shukrani kwenu, shukrani kwa wote. Asante sana Mr. Rashid Mbegani.
Mwenye nyumba.
And everybody.
Kuna ngoma moja ipo kwenye albamu ya Taswira pia inaitwa Mama Mwenye Nyumba.
Nayo hapa. Nayo hapa sikutaka tu ndio nimeweka kwenye episode 4.
Mama mwenye nyumba ishi vimbwanga, hapendi kuonana kama tamkwanja. Mama mwenye nyumba nani tamshamba, namsau sau ni kila kaganja. Mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba.
Ili fisadi spomba flag kila kukicha kutafuta kisa. Pita tu upendezi, nimekuuliza unaleta sifa.
Sifa.
Ni mama mtu mzima mlevi sijui na kando anachoma. Hatavalia kanga chata wapangaji Tabia gani havai kosti sasa haya si makusudi.
Pangaji mtanikoma.
Panishe pepo ngono asiyefukizika kwa udi. Usiku kifika halali kuta nita zake msalani haina noma. Lakini kupuliza mama dirishani ukome. Na uko ndani visufuria ngwenjele mara Dojo analia.
Dojo analia.
Wasumbua mara tafurahi heshimu unasikia?
Unasikia?
Wanchungulia bafuni nkufuma nkenulia fizi.
Fizi.
Kwenda kupuza kandwela alafu nikudunde ile.
Alafu nikudunde ile kichizi.
Busara za umri wake anazimatisha si bala saa 2:30 geti linafungwa, saa inabidi tusitoke.
Sibala zote. Sasa inabidi tutoke.
Vikao mpaka 9 usiku hamna tunachokidiskasi.
Kasi.
Sipati usingizi wa kutosha na kesho zamu yangu safi.
Zamu yangu safi.
Hivyo nitafutia nini bibi? Mwanga au msagaji?
Mwanga wa msagaji.
Kwani
Okay, asante sana.
Baba.